Aha.
Kuniongelesha hivyo.
Nitakuongelesha hivyo.
Wacha kuniongelesha hivyo
Wewe ulikuwa
Ah, tafadhali,
nani?
caretaker kwa boma yangu.
tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Wacha kushinda kuniita
Usimuite wewe ni caretaker.
Ah,
Wewe.
caretaker wewe.
We.
Usimuite caretaker.
msipigane, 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 msipigane tafadhali.
We. Caretaker.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So mkiangalia hapo mnaweza shindwa like what's happening, nini inaendelea? So it's already happening. So kindly remember to subscribe to my YouTube channel. We are heading to 50K subscribers. So guza subscribe button, guza like button, tusonge tukienda mbele. So mkiangalia hapa today niko na Irene hapa, alafu niko na Virginia hapa. So you know what happened na nini kiliendelea. So Virginia tulikaa chini tukaongea naye after kutoka kwa hii nyumba, akaenda akaniambia kwamba angetaka kwanza aweze kusikia like what happened, juu yeye hajaamini bado, like ana feel like hii kitu haifanyiki, like ni kama anaota. So pia tumeweza kufika hapa. So unfortunately Irene atatuambia what's happening, ni endelea na tujue uko vipi. So guys, kindly remember to stay tuned hadi mwisho, usitoke na tutashukuru. Mambo, uko aje?
Poa sana. Uko poa?
Hawa tumeshinda na wewe the whole day tukikuja hadi hapa, si ndio?
Ndio.
Yeah, so maybe kuna the first time wenye kuangalia huko. So this Virginia. So Virginia jana tumekuja na yeye kufanya a lot test kwa hii nyumba, tukapata bwana wa huku ni kama ana cheat. So Virginia was in Qatar na alikuja hapa. Kuna watu wengi wamekuwa wakiuliza like Virginia alitoa wapi hizo pesa zote 1 million? Atatuambia alitoa wapi. Irene, mambo?
Awesome.
Uko aje?
Siwezi sema niko poa 'cause guy, I'm shocked.
Why are you sure?
'Cause imagine like unakaa na msee for like 1.5 years, alafu like hata hujai mdoubt na anything. Like hadi hujai fikiria like ati ni mtu mwenye alikuwa married before. Unaona like amekuwa akificha hiyo siri ati for that long. Wewe nasikia tu naumwa honestly. Yeah, siko poa.
So that's why we are here. Loyalty test yetu ni like ku make sure kwamba we solve these issues, sio kuacha like kaa nyumba imesambaratika. Kwa sasa siko sawa, si ndio? So kuna huyu nimepata hapa mgeni, ningetaka kujua ni nani, maybe ajielezee. Kwanza nimempata kwako. Ningetaka kuniambia kwanza ni nani, ndio nijue before nimuulizie.
So huyu ni sister yangu. So after jana ile nini yenye ilikuwa jana, unajua venye nilitoka hapo nilikuwa nasikia wane ningeweza kupasuka 'cause hata nilifika kwa nyumba like late. So nilimcall nikamwambia kuje, tuko na mtoi. So ndio nilikuwa nimemwambia kuje angalie mtoi juu ile time yenye nilikuja hapo hivi mtoi alikuwa shule. So like nilitoka tu mahali nilienda, nilikuwa nasikia tu nikae tu peke yangu juu nilikuwa nasikia ni kama kichwa itapasuka. So ni sister yangu alikuwa amekuja kuniangalia mtoi. Yeah.
Mambo, uko aje?
Poa sana. Niko poa.
Kwani umeamua kuja juu after hii story imefanyika ama vipi?
Eh, alinicall, nikasema acha nikuje. Yeah.
So uliona hii story?
Eh.
Uliona wapi? Uliona wapi?
Niliona tu na nikaisikia alafu Irene alinielezea. Yeah.
Oh. So Irene, I'm here like tujue what's happening. We know how to solve. Nani ako wapi?
Sasa tangu alitoka hivi jana venye tulitoka hivi hata hajarudi juu hata saizi ukimpigia ni kama hachukui hizo call, so sijui hadi ako wapi.
Like alitoka kwa nyumba akaenda ama vipi?
Yeah, venye alitoka tu jana, sijui mi venye nilirudi like juu nimekuja hapo hivi kitu around 11 sikumpata.
So niliona ulikaa ulitoka, kwani uliamua tena ukarudi?
Unajua tuko na mtoi, so singeenda like ile ya kabisa. So yeah, so the reason why ilibidi nirudi ni juu ya mtoi.
Oh.
So like hata nilikuwa na feel like acha nikuja ndio kama ako hapa hivi ndio like now nijue like ni nini, like as in sasa tena naanzia wapi, you get? Yeah, 'cause lazima ningekuja 'cause mi vitu mingi hapa hivi hata mi nimecontribute kubuy. Si nilikuwa nimekuambia hata mi nilikuwa na hao yangu, so hiyo time yenye like ilibidi ni move in na nimekaa hivi for like 8 months. Yeah, so hizi vitu hapa hivi hata mi niko na vitu zangu, so singetoka alafu niko na mtoi, siwezi enda tena nianzie zero. Yeah, so that's the reason why nilikuja back. Pia hata kama ni kumove out, so najua tena hiyo lazima uanze kufigure out juu mtoi ako, mtoi anaenda shule hapa hivi karibu, so yeah, mi niko na mtoi na yeye.
Okay. So uko na mtu na yeye? Yeah. Virginia. Si pia ulikuwa uniambia like ni kama uko na mtu na yeye pia.
Pia mi before niende Qatar tulikuwa tumepata mtoto kijana.
Hey, mtoto wa ako how old?
Saizi ako na almost 4 years.
4 years. Let me ask you, ulisema Qatar umekaa 2 years, si ndio? Na Kenya ulikuwa umekaa 1 year, si ndio?
So meaning kutoka nyuma mlikuwa before mgo in a relationship, mlikuwa mmepata mtoto ama vipi?
Yes, wakati yenye tulikuwa tuna coach naye before tuoane. Ndo nilipata mimba.
Oh.
Ndio sasa tukadecide kuoana sasa.
We, sasa hapa tunaenda hapa bota hapa sasa tunamaliza vipi hapa?
Ati mtu yako?
Mtoi ako na 4 years.
Siwezi believe hii kitu. Juu unajua hata mimi mtoi wangu like ni almost that age. Si ndiye amejoin pia yeye shule sahi. Yeah.
Yeah, kwa about 4 years.
Yeah.
Which means maybe hata before
We?
Ni kama alikuwa anawacheat.
niende Qatar,
Eh? Nikaa alikuwa na wacheat wote pamoja, si
Yeah.
nilikuwa naye.
ndio? Hmm? So how do you go about this? Nani ameamua surrender ama mmeamuaje? Mnaweza amua mkae married with one person?
Ai, mi hapana, mi sahi simtaki.
Hmm?
Mi sahi simtaki like cause but mi ile kitu nataka saizi ni akuje like aniambie like mbona alikuwa ananiwastia like hizo time zote, na already unaona saizi niko na mtoi. Na tena pia huyu anakuja kusema pia ako na mtoi.
Sasa nikuulize sis, kama unasema una surrender, what about the child?
Yeah, juu unajua mtoto saa ako shule.
Yeah.
Uko job?
Mi hufanyanga job hadi nakuanga like mi hufanyanga job na bado mi hufanyanga story na YouTube. So yeah, nakuanga na YouTube, so mi hufanyanga, but pia mi hufanyanga tu job. Yeah, part time mi hufanyanga story na YouTube.
We? So how do we solve this? Wewe kama sister yako unaweza muadvise aje?
Asisurrender, apigane. Yeah.
Yeah, so that means hawa wapigane.
Sasa atamwachia aje?
Eh?
Hata mimi niko na mtoto.
Atamwacha aje?
Huh? Sasa itakuwa vipi? Utasarenda ama vipi?
Lazima niangalie juu niko na mtoto hata kama tutaachana na yeye.
Huyo mtoto wako unasema mlikuwa na yeye kabla nini, kabla uende Qatar.
Yes.
Are you sure lakini mtoto ni wake?
Mtoto wake.
Juu mi hiyo story ya anasemanga like ananga mtoi. Ananga mtoi kabisa kabisa. So mi niko sure tu labda hata mtoi si wake.
Ni mtoto wake.
Mtoto huyu si wake.
Haiwezi kaa ni mtoto wake juu huyu jamaa nilimuulizanga like akaniambia yeye alikuwanga kwa relationship na huyo demu mwenye alikuwanga kwa relationship naye hawakuwahi pata mtoi na yeye.
Ni mtoto wake.
Unaona? Eh. So like unaona huyu pia anakuja kusema like ako na mtoi. So mi story like siwezi believe.
Eh, niko na mtoto wake.
Mi siwezi believe.
So unasema mtoto wa huyu si mtoto wa anaitwaje by the way?
Na
Anaitwaje?
mtoto
Ah, bwana yenu anaitwa sijui ni bwana.
Richard.
Anza kumuita bwana yenu. Sasa ni bwana yenu by the way.
Sasa mbona alitoroka?
Eh?
Mbona alitoroka?
But
Ulijua jana karibu wamuue. Eh? Eh?
lakini unajua ni vibaya, lakini pia wewe basi hata kama unasema sijui mlikuwa mmeoana, mlikuwa sijui mnaishi pamoja na yeye.
Eh?
Au kama si basi si yeye ndiye angeendanga hiyo Qatar, juu wewe ni demu baki hapo hivi Kenya.
Mi nilipata job ya teacher huko ndio maana nilienda.
So you are a teacher in Qatar.
Yes, I was a teacher.
Eh.
Ai, mi hiyo story like saizi hata mi sielewi tena anymore. Mi sielewi hiyo story anymore. Because unajua this guy before hata
Unajua before niende Qatar, tulikuwa tumeteseka sana, tulikuwa tunaishi ghetto. Sasa akaniambia juu umepata kazi wewe, hakuna haja tukae hapa tuanze kuteseka. Kitu utafanya utaenda. Ukipata pesa utakuwa unanitumia. Hata kama utafanya fanya huko nitumie pesa tuweke job Kenya.
cheki Levyne, unaona unajua like hiyo yenye niko naambia like hiyo one and a half, hiyo one and a half ni yenye like, but nilikuwa nimejua huyu guy because kuna time alikuwa ananikatia, but nilikuwanga kwa relationship at that time.
Yeah.
So kabla ikuje nao kuvunjika, but tuseme tu immediately ilivunjikanga, then ndio tukaanzanga tulikuanga naye. Hata akishikwa nini hapo ghetto mahali venyewe anasema I used to kwenda kwa nyumba yake, but sikuwahi onanga huyu.
Huko yonanga wewe.
Sikuwahi onanga huyu.
So pia akiwa ghetto, like wacha niulize, wewe mlijua na akiwa mshahama ama akiwa ghetto pia ulikuwa unamjua?
Hata akiwa ghetto nilikuwa namjua cause nilimjua through a certain friend.
Then nikakuja mi nikadisappear. Kuna time ilibidi nirudi home kiasi kwa sababu ya 2 1 2 3, like nikakaa huko for like an year. Then ndo nikarudi nao Nairobi. So hiyo by the time nikirudi Nairobi, si nilikuwa tukachana na huyu jamaa mwenye nilikuanga naye. So ndio tukaanza nao kudate na huyu jamaa like now half and half years nini. So ndio nikakuja nika move in hapa hivi. But hata hiyo time yenye akiniambia ame move in, alikuwanga already nao na job. Unajua time akiwa ghetto hakuanga na job, alikuwanga tu ni zile hustle za hapa hapa na huko, hapa na huko. But so mi mali huyo anakuja kuingilia, anasema alikuwa anamtumianga do sijui half a million. Like hebu angalia nyumba inakaa ka nyumba yenye ilikuwa mtu anatumiwa like half a million. Sijui 1 million, sijui 1 nini.
1 million.
Nilikuwa namtumia. Nilimtumia kwanza every month nilikuwa namtumia 9G sababu ya kulipa nyumba. Mi ndo nilimhamisha kutoka ghetto.
Si hata mi tukipata no boy alikuwa already ashapata job. Yeah, Richie alikuwanga na job.
Mimi nikienda Qatar hapo amepata kazi.
Sasa unaona wewe like mlikuwa mnaishi naye wapi? Hiyo ghetto kabla muende?
Eh, tulikuwa naishi ghetto, ndo nikapata kazi tukiwa huko. Venye nilienda huko nikapata pesa ndo nilimtumia sasa nikamhamisha kutoka huko hadi kwa bed sitter mahali hapa sasa.
Na hizo pesa zote mbona hukumpeleka basi one bedroom ukamleta bed sitter? Because hii bed sitter hata mimi nimekuwa nikilipa.
Ulikuwa unalipa?
Yeah, it makes sense. Just hii bed sitter mimi nimeilipa. Juu kuna time hata tulikuwa ndio ni move in, nilimwambianga like mimi nitakuja hata nitakuwa like unaweza lipa half na mimi nalipa half. You get? So ile nilikuwa naambia like 3 months ago nilikuwa nalipa hapo hivyo. Kuna time like hiyo job yao ilifika, unajua kama materials za ziko huwa wanasimama. So hiyo time ndio alikuwa ameniambia like material ya hiyo department yenye wanafanya ilikuwa imefanya nini. So like alikuwa anaendanga job tuseme kama 2 days like kwenda huko nini nini. So mi like nimekuwa nikilipa hiyo hao. Unaona? So alikuwa ananiambianga tu sister yake ako Qatar anafanya nini, lakini hata wewe kama ulikuwa umeacha bwana huku hivi Kenya, huku unapiganga hata simu atuseme hata nini video calling usiku nini nini, ndio ukuje nini.
Tulikuwa tunaongea naye na video call 8 months back ndo alianza naona nampigia simu ashiki, ndo nikapanga vile nitakuja Kenya nikuje nijue kwa nini. Juu alikuwa tunaongea hata zooming, tunaongea kabisa kwa video call. 8 months back ndo nilikuwa nampigia simu ashiki, akishika ananiambia kuna shida ya network.
Cheki Levyne, hebu alete evidence ya kuonyeshana like hata kama uko like na mapicha zako na yeye ama hata mkiwa hadi na mtoi ama nini nini. Juu mimi naona like ni kama labda juu unajua kumekuwa na hizi stories za mademu wenye wako huko wana nini na maboy wenye wako hapa hivi Kenya ni kama wana promise like sijui marriage nini nini nini. So I guess ni hiyo. Juu huyo boy hakuna siku hata kwa simu yake sijaiona hata ni picha ya mtoi. Ati sijui niambie huyu ni mtoi, hapana, hakuna siku. Hata picha hiyo hakunanga maliko. Juu hata ukipita kwa social media zake hakunanga mahali penye hata huyu nani anapia. How comes unakuja kusema like sijui mlikuwa mmeoana?
Tulikuwa tumeoana.
Na si atuonyeshe evidence.
Ni venye tu alianza kumcheat.
Kama kuna picha. Yeah.
Watu onyeshe evidence ya alikuanga bwana yako. Like huwezi kuja
Yes, alikuwa bwana yako. Wewe hata wewe huyu mtoto mwenye uko na yeye, sijui kama ni wake.
Uko na evidence.
Sijui.
But at least mi nishaenda hadi nisha meet sister yake. Okay, uli meet nani?
Wacha wewe.
Mi hata nishaenda home.
Wacha wewe unasema umeenda, mimi najulikana mpaka kwa wazazi. Umesikia?
Hakuna wazazi hawezi kuwa wanamjua. Juu mi kuna time tukienda hapo hivyo, hata mama yake alisemangu jamaa hajaioa.
Wananijua vizuri sana. Nilikwambia hivyo.
Eh, aliniambia huyu jamaa hajaioa.
Mamake alisema ajui bibi mwingine ila mimi tu peke yake.
Ai, wewe uko tu na zako.
Maybe wewe ni bibi wa Nairobi basi.
I guess wewe ni wale mademu wenye mko huko girl.
Wewe
Usiite sistangu bibi wa Nairobi wewe.
Check tafadhali, tafadhali.
ni bibi wa Nairobi
Ni ukweli unasikia
Usimuite hivyo,
tafadhali. Kwa
ananiita aje bibi wa Nairobi?
usimuite hivyo, usimuite hivyo.
Si kwani
wewe ni bibi wa, wewe ni wale unachukua si, wewe ni wale
Ni bibi wa Nairobi.
nishapelekwa mpaka home.
unachukua mabwana za
Okay.
Kama ulikuwa
watu
Mabwana za
unampenda mbona
kujua.
watu mbona ulienda?
ulienda?
Nilienda kazi, nilienda
Mbona ulienda?
For 2 years ulikuwa unajua hata kama ulikuwa umeolewa na hiyo 2 years ulikuwa unamwacha alafu
kazi. Yes. Kwa nini wewe uliharibu ndoa yako kwa ajili ya mzee wangu?
ndoa gani? Mimi sikupata mwanamke hapa.
Si ulikuwanga in a relationship before upatane na yeye?
Okay, for 2 years ulikuwa unajua mwanaume ataishi aje?
Si ulikuwa na yeye?
For 2 years ulikuwa unajua mwanaume anaishi aje hata kama ni wako?
Kwani mimi nilikuwa naishi aje? Mimi nilikuwa naishi aje?
Hiyo ni yako. Levyne, huyu dem nikaa ni wale mademu wa Gulf wenyewe wakisha nini bonga na machaliwa hapa hivi Kenya wanawaambia like nitaoa, ni kama tu ndio huyu.
Ako na mambo zake. Wakishapata pesa.
Ni kama ulikuwa unamnunua na hizo doa alafu ndio akuje ndio akuja akuoe. You thought like unambuy na hizo pesa zako.
Anioe. Kwani alikuwa ananioa mara ya pili? Alikuwa ananioa mara ya pili. Kwa tushaoana tafadhali.
Leta hata simu yako tuone basi. At least Levyne cheki. At least mimi saizi unaweza sema Hizi ni picha tumepigwa.
Hata
Hizo ni picha zimepigwa pigwa mimi na mtoi na nini na nini na nini. You get?
Yeah.
Hakuna, si tuko nazo hata mpaka za harusi,
Umeziona?
Ah ah.
wache hiyo.
Na uko na harusi, hebu naonyesha zako za harusi.
Tulifunga harusi.
Hebu
Ah, leta.
Tuonyeshe harusi.
onyesha zako.
Ah ah, leta.
Leta.
Tulifunga harusi.
Ah ah, leta.
So, hebu
Leta.
Tulifunga harusi,
onyesha zako za harusi.
Leta.
tulifunga.
Hebu onyesha zako za harusi.
Leta.
Tulifunga kwani? Wewe unataka kuingililia ndoa yangu.
Eh, uko sure si Photoshop ni reality?
Ah, reality kabisa. Kwa kanisa, kwa
Wapi
Na huyu
church.
kanisa? Hakuna.
Ni ukweli, ni yeye for real. You can look at it. Eh? Ni yeye. So, hey, this thing inaendelea kuwa so confusing. Sasa nani ndo nani sasa? Sasa nani ndo the real wife basi?
Mimi nishaenda mpaka home, hata sister yake, hata jana by the way tuliongea na sister yake.
Wewe ulienda kwa hiyo boma kama caretaker. Umesikia hivyo?
Usiniite
Usiniite
Ulikuwa
caretaker,
caretaker, usiniite
caretaker.
unasikia?
Cheki, cheki,
Acha
Wewe ni
caretaker wewe.
kuniita wewe,
caretaker.
Usiniite
cheki,
acha kuniita caretaker.
caretaker.
cheki, tafadhali, tafadhali msipigane.
Wewe ni caretaker.
Tafadhali, tafadhali,
Unaniita aje caretaker wewe?
Wewe ni caretaker.
Usiniite caretaker.
tafadhali.
Juu wewe ndio uliingilia boma yangu.
Okay, tafadhali,
Wewe ni caretaker.
Mama yako wapi?
tafadhali.
Ulikuwa wapi for 2 years?
Caretaker, unafanya fanya kazi na
Ulienda kufanya nini Qatar ukaacha
So,
uende. Wewe ni
mwanamke nini
cheki,
caretaker.
mwanaume hapa?
cheki, tafadhali, tusikuwe hivyo.
Wewe ni caretaker.
Tusikuwe hivyo.
Ah ah,
Tuko hapa ku solve this thing. Unaona? Tusianze kuanza kupigana. Si wewe ndio ulisema tukuje hapa tusikize. Wewe ukasema it's okay, tukuje tusikizane, tuongee in peace, ndio? So there's no need ya kuanza kuvurushana tena. Let's solve kama watu wakubwa.
Acha kumuita basi
Sawa?
Ni caretaker.
caretaker. Si caretaker.
Ni caretaker.
ah, mwambie aache kuniita caretaker.
Usimuite caretaker tafadhali. Na nyinyi msivurushane tafadhali.
Siku unajua mi hata kitu nashindwa, unaona anasema like sijui ati nini. Aya, hata hizo basi, hata hizo milioni zenye ulikuwa unamtumia zilikuwa zinaenda wapi?
Sijui mlikula na yeye. Hata sijui maybe ulichukua ukapeleka kwenu.
Mi siwezi kula pesa mwanamke, unasikia? Mi ni mtu namkanga asubuhi, ni mi nakuanga na hustle yangu, unasikia?
Wakati yenye wako na wewe ulikuwa unajua kujipanga.
Wakati akuwa na mimi aje, nimekuwa naye for one and a half nini. Hata nilikuwa namjua way back kule nini nini, hata kabla hata umjue.
Yeah. Si hiyo wakati kuwa unajua kwa na bibi ukiingia.
Bibi mgani? Mi Levyne nakwambia like mi hata nishaendanga kwa hiyo hao.
Na kama hakukwambia angejua aje?
Like sikuwaipatanga mwanamke kwa hiyo nyumba.
Hujaipata?
Hata nyumba ya mwanamke haikukua.
Maybe what if maybe alikuwa anawapanga, huyu anakuja this weekend, huyu anakuja weekend nyingine.
But mi most of the time nilikuwa naendanga huko.
Na wewe ulikuwa unaendanga huko?
Yes.
Eh?
Si nilikuwa naendanga huko.
Hata kama wewe ulikuwa na akili huku angalia hata kwa ukuta picha harusi ukaiona tu hapo kwa hiyo nyumba.
Hiyo nyumba I wish unge nini.
So wacha niulize, wacha niulize.
Hiyo nyumba ama unajua time nilikuwa naendanga huko, at least nilipatanga like hakuna mtu mwenye ashainiambianga like ati kwa hiyo nyumba kulikuwanga na mwanamke. Hakuna. Sasa sister yake tulikuwanga hadi na sister yake. Sister yake hakuwa iniambia ati huyu ati nani Rich yako na wife.
Ama siku yenye yeye alikuwa anaenda ndo alikuwa anabandika hizo picha. Akishaondoka anazitoa.
Ana change. Yeah, inaweza kuwa hivyo. So wacha niulize, mlifanya wedding official ama vipi?
Yes. Kwa kanisa, yeah.
Official wedding kwa kanisa. Eh? Irene hapa sasa hapa. So Irene, unasema like mlifanya naye wedding, official wedding kwa kanisa.
Eh.
Then how fast? Because umesema mmekaa in a relationship for 3 years na mtoto mko naye 4 years, meaning mlikuwa mmejuana kitambo but hamkufanya. Wedding ilifanyika lini? Before ende Qatar ama lini?
Before niende Qatar. Yeah.
So you did a wedding ndo ukaenda Qatar.
Yes.
Sasa si unaona definitely ni kama udemu alikuwa anataka kushika Richi. Si ati juu unafanya harusi alafu unaacha nini mwanaume wako unaenda wapi? Unaenda Qatar alafu unashinda sijui ati mara amemtumia pesa sijui ma 1 million manini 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 hizo zote. Mbona ungekaa basi na yeye? Juu
Kwani hiyo pesa kwanza
Hakuwa na kazi.
basi
alikuwa anapeleka wapi?
Kazi ilikuja ikaisha, hakuwa na kazi.
nasikia like hata
Na akaniambia juu umepata kazi, enda. Sitakufunga hapa Kenya, we enda. Juu hiyo pesa itatusaidia sisi wote na huyu mtoto wetu.
ai, lakini Richi hakai kuwa na wife. Hiyo ni uongo.
Akai,
Ai, hiyo mimi nakataa kabisa kabisa.
Akae kaa na wife, meaning wewe pia si wife ama vipi?
Okay, labda hata inaweza kuwa labda basi hata mimi si wife, lakini hii time yote yenye tumekaa hapa hivi,
we ni
Eh.
mimi simu ya Rich anaiachanga like hapa hivi kila time. Unajua wife lazima uamke asubuhi hata at least umuulize like hata mtoi umeenda kuona hata mtoi ama sijui nani ama hata ulikuwa umeachia nani huyu mtoi hapa Kenya? Mbona hukuachia basi Richi mtoi?
mtoto alikuwa kwa mamake.
Kama ni wake.
Mbona hukuachia juu ama hata mama yake
Yeye mwenyewe ndiye alipeleka mtoto kwa mama yake.
hata mama yake hakuna siku ama hata mtu yote nishaiona akileta mtoi hapa hivi. Hata jilete hata mtoi hapa hivi hata siku moja ati mtoi ndio huyu. You get? Na unaona anasema like mama yake aishi mbali.
Si alikuwa analinda mtoto wake.
Saa ngapi juu Richi tunashindanga naye hapa hivi, akitoka job usiku anashinda amelala the whole nini.
Si kuna simu anatuma pesa, hata mimi nilikuwa natuma pesa.
Huwezi niambia ati mwanaume anaweza hapa hivi saa ngapi?
Tulikuwa tunaongea daily. Daily.
Hiyo ndio swali nakuuliza, mkiwa mnaongeanga naye saa ngapi?
Tulikuwa tunaongea naye daily. Kila siku mchana tulikuwa tunaongea naye. Sasa wewe nashindwa wewe, huku unaona hiyo yote.
Ai,
Wewe ulikuwa unanilindia tu bwana. Naweza kukushukuru kwa hiyo.
wewe acha kuniongelesha hivyo.
Nitakushukuru kwa hiyo.
Acha kuniongelesha hivyo.
Umesikia? Nitakuongelesha hivyo.
Acha kuniongelesha hivyo nani?
Wewe ulikuwa caretaker kwa boma yangu.
Tafadhali, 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 tafadhali.
Acha kushinda kuniambia caretaker wewe.
Wewe ni caretaker. Wewe.
Usimwite caretaker.
Msipigane, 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 msipigane tafadhali,
We.
Usimwite
Caretaker huyu sister
tafadhali, cheki,
caretaker.
yako, umesikia?
tafadhali, kaeni chini, kaeni chini.
Usimwite caretaker.
Huyu sister yako ni caretaker, umesikia?
Kaeni chini tafadhali, kaeni chini tafadhali.
Usimwite caretaker.
Msipigane tafadhali. Achilia hii kitu tafadhali, achilia tafadhali. Achilia. Kamera chukua hii kitu. Irene, mbona mnataka kupigana tafadhali? Mbona mnataka kupigana?
Hebu toa huyu mwanamke hapa kwanza.
Acha kumuita caretaker.
Caretaker, mbona wewe mwenye mwanaume mbona ukaa hapo uchunge mwanaume wako?
Nilikuwa kazi.
Mbona ulimwacha akaenda? Mbona ulimwacha ukaenda?
Mbona ulimwachilia yeye? Mbona ulimwacha ukaenda?
Hiyo ni mambo na boma yetu.
Hata kama ni pesa si angeenda.
Angeenda, mimi ndo
Ah, mbona
Akuache ule mtoto.
nilipata kazi mbele yake.
mbona unge mwanaume ndiye anaendanga kuhunt, si
Angekuacha ule mtoto.
Aliniambia niende.
wewe? Wewe
Huwezi ingilia mambo ya watu wawili.
Juu alikuwa anataka kubaki na wanawake huku.
wewe ile kitu ulifanya, wewe ulikuwa unataka tu kuteka huyu jamaa nyara.
Mbona?
Ukamzalia, unaona, ukamlazimisha kama ni harusi, kama ni kweli mlifanya, ndani ukaenda.
Nikamlazimisha na nini?
Mbona mtu afanye harusi na yes, Levyne, hii kitu angalia.
Hiyo ilikuwa mazungumzo yetu kwa nyumba.
Huyu mtu ndio tuseme kama alipata mtoi kama wajaoana, then amekuja hapa hivi wameoana,
Tafadhali, excuse me.
After wanaoana.
alafu unaacha nini mwanaume na unaenda aje?
Hii ilikuwa mambo yetu.
Ukamwacha ukaenda aje?
Nilienda kazi kwa ruhusa yake.
So iko hivi. So iko hivi. Unajua kukaa hapa tuanze kuvurushana, hatuta solve. Nyote mtabaki mmeumia. Umechezwa, umechezwa, si ndio? So why don't we like try we meet this guy?
Kama akipigiwa simu achukui.
Mnampigia simu wa baby.
Achukui simu.
Irene, mnampigia simu wa baby.
Si atachukua simu.
Umejaribu kuongea wewe tangu jana utoka hapo umejaribu kuongea naye?
Hatujaongea.
Hamjaongea. Then mbona like check tafadhali.
Juu wewe unasema ni bwanako, mbona usimpigie simu na achukue? Umesema huyu ni caretaker.
Ni caretaker.
Na simpigie basi simu achukue akuje.
Yeye ndiye anajua alimfanyia nini. Nitampigia.
Mpigie basi, mpigie
Nitampigia.
So iko hivi, iko hivi.
akuje.
Let's solve this as big people. Mtanipatia namba ya Richi juu mimi sina namba ya Richi. Richi jana jaribu kumuomba namba akakataa kunipatia. Sawa? Mnipatie namba yake, we try we meet. Sawa? Umeet na Richi, umeet na Richi. We sit down kama big people. We talk. Tusikie Richi ataamua vipi. Unajua ndio mwanaume. Eh? Sawa, uko na mtoto wake, si ndio? Uko na mtoto wake, si ndio?
What a stress is.
Eh? Eh?
Tunasikia sijui kitu inamuuma aje.
So, let's not like tusijistress, to solve kama watu wakubwa tukimaliza. Sawa? Sitaki vita, unaona mnabeba pan, mnataka kugongana, sijui sasa next time tutabeba kisu adunge mwingine. Hapo ni si ni hasara tu. Tutakuwa hakuna kitu mtu ata benefit kutoka hapo. Sawa? Sawa Irene?
Tunajaribu kumpigia.